Tunajifunza kwamba safari yetu inakaribia, kwamba kuna majukumu, kwamba dunia ni sehemu ya muda tu, kwamba vilivyopo vyote katika dunia ni mapito, lakini kuna kesho yetu. Na kesho yetu, ili kesho yako iwe nzuri, lazima ujue kwamba umeiachaje. Uwekezaji wenye tija. Katika shairi langu niliwaambia tusilie, kwa sababu jukumu walilotaka kufanya amelikamilisha, na kitendo cha kwamba tumewapa nguvu na tumewapa faraja familia yake, mimi kwangu nimefurahi sana.
Mara nyingi BASATA imekuwa haina picha nzuri kwa wasanii, lakini kumbe kuna mazuri haya ambayo leo hii yanasemwa hii. Kwa nini kila kukosekana nafasi ya wazi pengine mtu anapokuwepo moja kwa moja kabla hajaondoka?
Hiyo ni changamoto na imekuwa ni desturi kwamba ndio maana ikaitwa wasifu wa. Unajua hatuwezi kuelezea wasifu wa mtu. Hatuna platform ya kukaa jamani njooni hapa niwaelezee wasifu wa mtu fulani ambaye yuko hai. Kwa hiyo wasifu mara nyingi unakuwepo baada ya mtu kuondoka, kwa sababu inawakusanyisha watu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawezekana bwana, naomba leo tukutane Karimjini, nataka nikaelezee wasifu wangu, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba ili wasifu wako uwe mzuri ni lazima uache, lazima utengeneze kitu cha kuja kusimuliwa. Mwisho wa siku atasema alizaliwa, akaishi, akafa. Hauna historia, hauna wasifu wote. Kwa hiyo ukipata wasifu kwenye kusanyiko la watu na wakasikiliza, basi wewe umefanya kitu cha maana sana kwenye dunia. Yeah.
Na mashaka pengine BASATA itayumba yumba kuondoka kwa mmoja kati ya muhimili mkubwa.
Mashaka siwezi kuwa nayo kwa sababu hizi ni taasisi na mtendaji huyu ni tumepewa mamlaka ili tuone, akasema huyu anawafaa. Kwa hiyo bado taasisi ile ile itaenda kutupatia mtu mwingine ambaye kama walivyotupatia huyu na watatupatia huyu mwingine kutuona anafaa. Kwa hiyo siwezi kuingilia mamlaka nikasema, lakini pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu alikuwa ni mtu wa kipekee na ni mtu wa tofauti kama watu wengine ambavyo wamemuelezea.
Mjomba, pole sana.
Nashukuru sana, pole na wewe pia mjomba.
Mara umekuwa mbele kwenye matukio kama haya, ni moyo tu hiyo.
Hatujui kesho brother, na hujui wewe utaondoka lini, hujui utafunga safari lini, hujui safari yako, hujui saa wala muda. Kwa hiyo lazima uwe na hofu na Mungu. Hofu ndo kitu kikubwa katika maisha ya kwetu na ya kila siku.
Lakini mara kwa mara jamii hii saa nyingine imekuwa ikikusema wewe kwa hivi ambavyo umekuwa unajitolea. Hiyo inakurudisha nyuma kidogo, kukatisha tamaa, kujumuika kwenye shughuli kama hizi.
Imeniongezea spidi kubwa sana sana, maana nafanya jambo jema ambalo hata Mwenyezi Mungu au Mungu wa amani yetu analipenda. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini wewe? Kwa sababu una kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usiache kufanya kitu kile ambacho kwenye jamii unakisaidia na kinafanikiwa na kusonga mbele. Mimi nadhani kwangu mimi ni faraja na naendelea kufarijika.
BASATA bila Mngereza itakuwaje sasa hivi? Pana mashaka hivi?
Naweza nikasema kwamba hakuna mashaka, lakini pengo lake halitazibika. Lakini vile vile nikimzungumzia Mngereza sana, naweza kuzungumzia namsifia mtu ambaye tayari ameshakufa. Kwa nini sikumsifia akiwa bado hai? Lakini nasema ni wajibu wa Watanzania na mila na desturi zetu na Afrika nzima kumsifia vizuri mtu ambaye ametangulia mbele zake. Sasa huyu simsifii. Mimi simsifii kabisa Mngereza, bali nampa thamani yake kwamba alijua wajibu wa kazi yake, alitambua wajibu wa kazi yake, alijua ufanisi wa kazi yake, alitendea haki kiti alichopewa. Mngereza hadi kwenye birthday anakuja. Mngereza kwenye ubarikio anakuja. Mngereza alijitoa fahamu kwa ajili ya wasanii. Mngereza alikuwa sio mtu wa kukurupuka kutoa maamuzi, bali kwa anashibishwa kwanza kujua kweli hili tumefanya kosa au hili la. Mngereza alikuwa anaweza kukupigia simu hata usiku wa saa 8, anasema mzee hajalala mpaka sasa hivi. Vipi Mngereza? Anakuambia bwana, nimealikwa kesho kwenye tamasha fulani, naomba unisindikize. Kwa huo ni waredi. Mngereza unaweza kumwambia bwana, niko Magomeni nakuja ofisini, anambia ndio nilikuwa naingia kwenye gari, lakini kwa kuwa unakuja na wewe ni bosi wangu, narudi kukusubiri. Huo ni waredi, watu wachache sana watumishi wanao. Mngereza anapokea simu. Mngereza yuko kwenye kikao atakutumia message na kupigia nipo kwenye kikao. Ni waredi. Kwa mimi sitaki kumsifia, nazungumzia alikuwa mtendaji sahihi wa BASATA.
Tutawezaje kumfahamu mtu mzuri kwa taasisi ambayo pengine kwa kiasi kikubwa jamii ilikuwa inaiona kama haifanyi vyema sana? Mfano taasisi hii ya BASATA wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia, kumbe kulikuwa na goldi kama hizi.
Hatuwezi kuvijua vyote vizuri, maana hata dhahabu unaambiwa mpaka ioshwe ndio ionekane nini dhahabu. Leo wewe ukichukuliwa BBC ndio watu watasema hey, kumbe alikuwa anavaa hivi, ana kipaji hivi. Kwa hiyo ndio maisha yetu yako hivyo. Hata mimi leo nitakuja kusifiwa baada ya kufa. Kuna watu watalia, kuna wengine watasema kwamba bwana huyu alikuwa anatusaidia sana, kuna wengine watasema hakuna kama huyu, kuna wengine watakwambia vitu ambavyo wewe hujawahi kuvijua.
Kwa hiyo tunasubiri tufe ndio tutoe thamani ya mtu. Kwa hiyo mimi nataka kusema Ngereza alale mahali pema peponi, alikuwa mtendaji wetu mzuri. Basi tunala zaidi.